Once again. Naifungua dunia nakutana na mshikaji. Na huyu mwamba alikuwa na miguu fulani hivi kama ya kwangu hivi, lakini ukiangalia juu mwamba amepasuka kinoma noma, alafu kifuani kwake ana msalaba. Alafu mshikaji kazama zake kwenye ndinga. Mshikaji kuogelea ndio starehe yake kubwa barabara. Na huyu mwamba anakwenda jina la Jamal. Ah, Jamal mwenyewe nonoko zako unazidi kuupoza mwili kama kawaida guys. Unajua namna ambavyo joto limekuwa ni kali hapa Nigeria. Ah, mwanangu nakuaminia sana, huko vizuri sana mshikaji. Ni anacheka. Yaani wa marafiki ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma. Na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Ugo, ni rafiki mkubwa sana wa Jamal. Jamal kuangalia upande wa kushoto, huwezi kuamini kwamba kuna bishangazi akawa amemuona. Yani huyu mwanamke amenifuata mpaka huku. Mshikaji akawa anamuuliza, huyu mwanamke ni nani kwako? Mshikaji hakutaka kuzungumza jambo lolote, alichokifanya akawa anajichenga pale. Na huyu bishangazi alikuwa akimwangalia huyu mwambe, inaonekana kuna namna kama vile anamtaka hivi, kama vile ana shida ya kuzungumza na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Basi muda si mrefu bishangazi akawa anajichenga pale. Wakati mwingine tunakutana na mtoto wa kike, huyu bidada anakwenda kwa jina la Harriet, na huyu mwamba anakwenda kwa jina la Oscar. Oscar uko hapa? Yes my dear, niko hapa. Vipi, nakuona umetupia mwenyewe, umependeza, najua uko ndani hujavaa hata chupi yote. Ah, unanukia my dear, yani unanukia barabara. Unataka uende kuoga? Ni unaenda kuoga? Bidada inamaanisha kwamba alikuwa akielekea zake swimming pool. Mshikaji alichokifanya akachukua kitu pale, nimekuletea zawadi my dear, na hii ni zawadi, itazame kwa makini, ni zawadi ya gharama kubwa. Umeipenda eh? Najua umeipenda. Hivi ndo vitu vyako, natambua kitu ambacho unakipenda my dear. Asa hii inaenda kukaa kwenye shingo lako. Hii nimeinunua kwa pesa nyingi sana, yaani pesa nyingi belebele, na imani utaenda kuipenda. Ngoja nikuvishe mlembo, wala usijali, itakupendeza. Hapana, mimi usinivishe, nitavaa baadaye. Unanibishia mimi, sibishiwi. Yaani mimi nikiamua kitu nafanya hapo hapo. Geuza shingo kabla sijakugeuza kisusio. Alafu bidada akageuza shingo, mshikaji akawa anamvisha pale. Inaonekana kabisa mtoto wa kike hampendi huyu mwamba hata kidogo, na wawili ni wapenzi. Yaani kila kitu ambacho kinaendelea hapa ni kama vile bidada anafosiwa, yani hapendi na hana furaha hata kidogo, lakini mwamba anafurahi. Oh, chununu wangu wewe, umependeza barabara. Bidada akawa anamshukuru, asante asante kwa zawadi yako. Shavu lako laini wewe. Ah, wewe mshikaji akawa anajichenga pale. Ni kwamba hawa ni wapenzi, lakini bidada hampendi mshikaji hata kidogo. Upande wa pili tunakutana na mshikaji Jamal, alikuwa akielekea zake gym, na muda si mrefu kuna girl kawa inatimba hapa. Ni girl ya yule bishangazi. Akawa anamwambia, vipi, nilikuwa naomba walau nipate time tuweze kuzungumza. Nimeshakwambia, kwa nini unanifatafata? Kwa nini unifatefate? Kaa mbali na mimi. Hapana, nahitaji tuzungumze. Tuzungumze nini? Nini ambacho tunazungumza mimi na wewe? Ni vingi tunaweza kuzungumza, tafadhali nipatie muda. Lakini mshikaji akawa anajichenga. Jamal, inaonekana kabisa huyu bishangazi anamjua mshikaji vizuri, basi akawa anamfuata na gari yake, lakini mshikaji akawa anamkwepa kwa sababu hahitaji kuzungumza mazungumzo yoyote kabisa na huyu bishangazi. Yani mshikaji alikuwa akimkwepa na hatujui huyu bishangazi ni nani. Wakati mwingine tunamuona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Harriet, alikuwa na bodyguard kama watatu hivi, yani bidada analindwa kinoma noma. Na time hizo hizo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal alikuwa akipita mita hiyo. Bidada kumuona Jamal alishtuka. Vipi hao wawili wanajuana ama? Mpaka mabodyguard ukabaki wanashangaa. Bidada alibaki amemkodolea macho mshikaji, na mshikaji alibaki amemkodolea macho mtoto wa kike anazama kwenye ndinga. Yani bidada analindwa, ulinzi ni mkali kinoma na mshikaji ikabidi ashike time zake kwa sababu alikuwa hana la ziada la kuzungumza na mtoto wa kike. Basi mshikaji alikuwa zake jimu na pasha. Rafiki yake akawa anamuuliza, vipi guy, unajua sikuelewi, yani unapasha alafu unaonekana una hasira kweli. Niambie mwanangu, umekumbwa na nini? Kwa sababu tangu umefika hapa yani umejinunisha muda wote, unaonekana kabisa una shida ambayo inakusumbua. Niambie, wala usijali, kila kitu kiko sawa, cha msingi tu tuendelee na mazoezi. Ah, guy, nakujua mimi, nakujua vizuri, yani ukiwa na matatizo mimi najua, niambie tu, niambie nini ambacho kinakusumbua rafiki yangu. Lakini mshikaji akamwambia hakuna shida bana, nyenyuka tupashe, nyenyuka tupashe bana. Basi taratibu wakawa wanapasha pale marafiki wawili kati ya Jamal pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ogu. Huku bidada huwezi kuamini kwamba baada ya kumuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal, muda wote alikuwa akimfikiria. Ni kwamba wawili kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, au bidada ndo kampenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal, hatujui. Muda si mrefu bwana yake akafika hapa, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Oscar. Vua hizi nguo ni kunjunje. Hapana, vua nguo ni kunjunje bana. Ah, bidada akawa anagoma kwamba usiku mimi sitaki kwa sababu niko period. Nimekwambia vua nguo ni kunjunje, mimi niko period bana, unataka kuona damu zangu au?
Unadhani mimi nawaza eti mimi niko mfi? Aujui. Mimi nakunjunja hivyo hivyo. Vua nguo hizo, mimi nakunjunja hapa. Vua chap chap. Lakini bidada alitia msimamo na alisema kwamba hawezi kufanya. Nimekuambia hivi, vua hizo nguo, mimi nahitaji kukunjunja. Hapana, huwezi kuona damu yangu. Unaweza kubishana na mimi? Mimi sibishiwi. Nasikia nikwambie kitu kimoja, naondoka. Baada ya siku 4 nitakunjunja mara 4 kwa siku. Yaani hiyo period ikisha nitakunjunja mara 4 kwa siku, alafu bila huruma nitakunjunja, nitakunjunja, alafu nitakunjunja tena. Wewe kama mkao wa kula. Alafu mshikaji akawa anajichenga kwenda huko. Mshikaji akawa anajichenga pale. Yaani mwamba ni nyang'au kinoma noma. Wakati mwingine tunamwona Jamari hapa alikuwa akitembea taratibu, lakini ghafla akastopishwa pale. Jamal, tafadhali, nilishakwambia kwamba kaa mbali na mimi, niache kama nilivyo, usinifuatilie, kaa mbali na maisha yangu. Jamal, japo kidogo tu uweze kunisikiliza, nina kitu cha muhimu sana cha kukwambia. Huna jambo lolote ambalo unaweza kuniambia mimi? Alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Bishangazi inaonekana na shida sana ya kuzungumza na huyu mshikaji. Hatujui ni nani yake, sijui anampenda, sijui anataka awe kimchopoko chake, sijui anataka kiwe kibenteni, hatujui, lakini kwamba anafosi aweze kuzungumza na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Huku mwamba alikuwa akimlazimisha demu wake kwamba ayazama kwenye maji tuogelee kwa pamoja. Mimi sijui, unataka mimi nizame mwisho siku nifie kwenye maji haya? Mimi sijui kuogelea, mimi ndo nitakufundisha, na ndio maana nimekuambia hivi leo nakufundisha. Issue ni simple tu, unadumbukia hivi kwenye maji, mshikaji kazama kwenye maji. Bidada anaogopa maji kinoma noma. Happy, zama kwenye maji basi tuweze kuoga pamoja my dear. Lakini bidada alikuwa akigoma kwa sababu hahitaji hata mara moja kuweza kuzama kwenye maji. Njoo chap chap, alafu nilishakwambia kwamba kauli yangu ni amri, yani nikisema neno ni lazima lifanyike. Alafu kamtoa tauro bidada, njoo chap chap. Bidada anaogopa, yani anaogopa barabara, mshikaji ndo anachezea maji kinoma noma, njoo chap chap. Bidada akawa anakuja kwenye maji lakini anaogopa ogopa, jamani nitazama mimi, nitazama mimi jamani, wewe njoo chap chap wewe fala. Bidada akazama kwenye maji pale. Safi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Asa mimi ndo nitakufundisha siku ya leo namna ya kuogelea, okay? Kuogelea ni simple tu, yani kuogelea ni simple. Unafanya hivi, unashika huku, alafu then unaanza kuchapachapa miguu, unachapachapa miguu. Ukiwa katikati ya maji utatembea, lakini kwa kuwa nilishika pale siwezi kutembea. Twende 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 twende. Mshikaji anamfundisha bidada kuogelea kwa kumlazimisha. Na wakati mshikaji anazidi kumlazimisha bidada aweze kujifunza kuogelea, ingalikuwa bidada alikuwa hataki. Muda si mrefu mlinzi wake akatimba hapa. Samahani boss, kuna mtu ameweza kupiga simu hapo. Nilikuwa naomba uipokee. Ni nani huyo? Oh, ni Mr. Andrew. Basi hakuna shida, hakuna shida. Basi mshikaji akapewa simu pale. Okay, basi wewe unaweza ukaenda. Basi mshikaji, oh, Mr. Andrew, niambie rafiki yangu mkubwa. Mshikaji akawa anazungumza na simu pale. Siku ya leo huyu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Ogu, rafiki yake na Jamari, alialikwa kwenye nyumba ya huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Oscar. Mshikaji anaangalia namna jumba ambalo lilivyokuwa ni la kitajiri. Barabara, mshikaji anataka kukaa, simama gai hapo. Umeruhusiwa kukaa. Mshikaji akaona watu wana roho mbaya. Habari yako babu. Yaani miamba wamenuna kinoma noma. Oh, Mr. Ogu. Basi mkuu mkuu mkuu. Niko hapa. Yaani nyumba inalindwa kinoma noma na kila mtu amekula wa mbuzi, amekula wa mee, amekula wa ham ndongoto. Nakuona umeingia kwenye nyumba yangu, umevaa viatu, si ndio? Boss, samahani tulishindwa kumzuia. Mkelele na wewe. Agu. Bosi, nimeweza kufika hapa, nimeitikia wito wako, nasikia uliniita kwa sababu ya kuja kumfundisha mwanamke wako kuogelea. Mimi niko hapa, nitamfundisha kwa uzuri bosi wangu, na nitahakikisha kwamba mpaka wewe unarudi kutoka South Africa utamkuta ni fundi mkubwa sana wa kuogelea. Una uhakika na unachokizungumza? Una uhakika na unachokisema? Na ukifanya tofauti mimi nakukili. Boss ni mtu ambaye yuko vizuri, kwa nina uhakika na chaguo langu. Basi bosi akawa anajichenga, bosi vipi kuhusiana na Mokoto? Mokoto amefanya kazi. Sikia nikwambie kitu kimoja, mfunze vizuri ajue kuogelea. Baada ya hapo nitakulipa. Alafu bosi akawa anajichenga. Wewe bosi haongei, yani bosi yuko serious balabala. Na siku leo mshikaji alikuwa anakuja kumwaga mwanae ambaye anakwenda kwa jina la Jamaa kwamba siku leo amepata jobu ya pesa ndefu kinoma noma, na issue ni simple tu, eti kumfundisha mchumba wa bosi kuogelea. Yani unaenda kumfundisha mwanamke wa mtu kuogelea? Yes, vipi kwani kuna shida? Mwanae alikuwa akimshangaa, ni pesa ndefu sana ameniambia atanipatia, so ni kazi nzuri mwanangu. Hakuna shida, lakini kiukweli muonekano uliovaa sio muonekano wa kuogelea. Unaenda kumtega mke wa mtu ni kwa sababu umependeza mwanangu. Kwani shida ni nini? Mimi naenda kumfundisha kuogelea, nguo sinazibeba humu mwenye begi, ni lazima niende smart kwa sababu ni pesa nyingi sana ambazo ninalipo, so ni lazima nihakikishe kwamba niko smart. Guy, napiga pesa ndefu. Okay, hakuna shida, mimi nakutakia heri, wala usijali guy, nitakuletea mapochopocho, najua unapenda sana kuingia. Mshikaji akawa anacheka hapo. Basi bwana, wakati mwingine alikuwa Rodi akielekea nyumbani kwa Oscar. Lakini yule dereva bajaji alikuwa akikimbiza bajaji kinoma noma, wewe simama unanikimbiza, utatungusha utatungusha. Huwezi kuamini humu na humu bajaji ilikuja ligongana na bajaji zake pale wamba chali. Baada ya matibabu mshikaji alikuwa akirudi zake nyumbani baada ya kuweza kupata ajali, na mwanae alikuwa akimcheka kwa sababu hawa ni watu wenye matani kinoma noma. Na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ugo alikuwa akimuomba rafiki yake aweze kumsaidia jambo, kwa sababu ule ulikuwa ni mchongo wa pesa nyingi barabara. So alimuomba mshikaji wake aweze kumsaidia ende akafanye kazi kwa mbadala wake. Mwana alikuwa akigomagoma na alikuwa akigomagoma kwenda kufanya kazi pale, lakini mshikaji alimsisitiza kwa sababu ile kazi ana shida nayo kweli, kwani watoto wake wanahitaji kuweza kupelekwa shule, inahitajika ada, na pia familia yake kidogo mazingira ni magumu. So alikuwa akimuomba mwanae kwamba naomba unisaidie mwanangu tafadhali. Basi huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alikubali, na siku ya leo alitimba mpaka kwenye nyumba ya Oscar. Mimi nimekuja hapo kwa niaba ya Ogu na yeye amepata ajali mbaya kweli. Bidada kusikia sauti, anasikia sauti ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Hii sauti kama anaijua. Kumwangalia mshikaji, huwezi kuamini kwamba mwamba naye akageuka akamwona bidada. Hii kazi nimeilisha, siwezi kufanya tena kabisa hapa kazi. Mwambie bosi atafute mtu mwingine, mimi siwezi kufanya kazi tena hapa. Hapana, wewe fanya kazi tu hapa, mbona hakuna shida, ni salama tu. Huyu atafanya kazi hapa, so wala usijali. Alafu bidada akawa anamwambia mshikaji simu inaita. Basi bodyguard akaenda kuchukua simu aweze kuwasiliana na yule bosi ambaye ni mshikaji Oscar. Huyu kijana mwingine ameshafika hapa. Jamal, jamani tafadhali usiondoke jamani, fanya kazi hapa jamani. Mshikaji ni kwamba alikuwa anahitaji kuondoka, lakini bidada alikuwa akijaribu kuweza kumzuia. Mkuu amekubali, so unaweza kufanya kazi kuanzia leo. Jambo zuri. Hapana, mimi siwezi kufanya kazi, mwambie atafute mtu mwingine. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Bidada anatamani aweze kumzuia, lakini akigeuka upande wa pili anakutana na mwamba ameweka sura ya mbuzi kinomanoma. So bidada anakosa hata nguvu ya kumzuia mshikaji, na mshikaji alikuwa akimlaumu kwamba hapana, umezingua, japo kidogo tu ungeonesha uvumilivu mwanangu. Umezingua kweli. Hapana, mimi siwezi kufanya jambo kama lile. Yule ni mwanamke ambaye sitamani kuwa karibu naye. Hapana rafiki yangu, usinifanyie hivyo tafadhali, nakuomba. Yani Ogu alikuwa akimuomba mwanae wa nguvu kwa sababu kitu ambacho amekifanya amezingua. Ule ulikuwa ni mchongo wa pesa ndefu kweli. Sio alimlaumu mshikaji kinoma noma, umezingua sana mwanangu. Lakini mshikaji akawa anasema hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Akawa anajichenga pale, hapana Jamal, naomba unisaidie, familia yangu wanaishi maisha magumu, watoto wangu wanatakiwa kwenda shule. Jamal, naomba unisaidie rafiki yangu, mimi nimeshakuwa kilema wa mguu, siwezi kufanya hiyo kazi, tafadhali Jamali, naomba unisaidie. Basi mshikaji kinyonge ikabidi aweze kufanya kama ambavyo rafiki yake alikuwa amempanga ayaongoza huko. Basi mshikaji akawa anapelekwa mpaka kwenye swimming pool, yani mabodyguard kila kona wanajitahidi kuweza kumlinda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Na bidada alikuwa amekaa kinyonge kwa sababu mshikaji kagoma kabisa kuja kumfundisha, ila kugeuka ghafla anamuona Jamali. Oh jamani, Jamali! Mshikaji kazama kwenye maji pale. Wewe mwamba anajua kuogelea huyu. Nimekuja hapa sio kwa sababu yako, nimekuja hapa kwa sababu ya kuweza kumsaidia rafiki yangu ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Jamani, asante kwa ujio wako tu. Cha msingi tu hakikisha kwamba unafanya kile ambacho nakwambia na hakikisha kwamba unazingatia kile ambacho ninakufundisha. Okay, nishike mikono yangu na twende twende taratibu. Mshikaji cha kwanza kabisa ilibidi aweze kumtoa uoga mtoto wa kike kwa kuweza kumpeleka kwenye maji marefu. Na bidada alikuwa muoga kinoma noma kwa sababu kwenye maji marefu hajawahi kufika hata mara moja. So mshikaji alikuwa akihakikisha kwamba mtoto wa kike anajifunza kwa uzuri zaidi, hakikisha kwamba unazingatia kila ninachokwambia na legeza mwili usiukaze hata mara moja. Basi bidada akawa anaogopa ogopa kinoma noma, piga makasia, piga makasia. Okay, hivyo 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 hivyo, mimi nitakuwa na kupeleka kushoto na kulia, alafu then wewe unachapa miguu na kuweza kupiga mikono. Mikono unafanya hivi. Mshikaji akawa anamuelekeza mtoto wa kike, unaweza, so wala usijali, na mikono yako inaonekana kabisa ni mizuri kabisa kuweza kupiga mbizi. Basi mshikaji akawa anampigisha mbizi mtoto wa kike huku amembeba ili mradi asije kazama vizuri vizuri vizuri. Na bidada alikuwa akimwambia mshikaji, tafadhali nilikuwa naomba tuzungumze. Mshikaji hataki kabisa kuweza kuzungumza na mtoto wa kike, naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho kilitokea, sio makosa yangu, sio makosa yako, nimesema hivi sihitaji kuzungumza jambo lolote kuhusu hili. Hapana tafadhali Jamal, naomba unisikilize. Huwezi kuamini ni kwamba kumbe hao wawili walikuwa wapenzi, lakini bidada alizinguaga kamwacha mshikaji na kuambatana na huyu tajiri mkubwa ambaye kwa sasa Hivi hampendi na anajutia kuwa na utajiri na anamhitaji mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Lakini Jamal kwa sasa hivi hamuhitaji kwa sababu mtoto wa kike alishawahi kumtelekeza. Basi bana, wakati mwingine mshikaji alikuwa anavaa nguo kujiandaa kuondoka hapo. Cheki mshikaji kifua, cheki msuli. Bidada akiangalia kifua cha mshikaji anasema wewe kwa hicho kifua sikipati tena. Jamal tafadhali, naomba nisamee Jamal, nakuomba, naomba nisamee, nimekosa Jamal. Lakini mshikaji hakuna kitu ambacho anakielewa, hamuhitaji kabisa tena huyu mtoto wake kwa sababu alizingua kinoma noma. Alimwacha yeye kisa na makoto, kisa maskini, akaambatana na tajiri. Jamal, naomba unielewe jamani, tafadhali naomba unisamee, nilifanya makosa, nimetambua makosa yangu, naomba unisamee. Lakini mshikaji hahitaji kabisa kuweza kuzungumzia jambo lolote. Bidada alikuwa akijilaumu kinoma noma, na anajilaumu balabala. Usiku bidada alikuwa akifikiria namna ya kuweza kumpata mshikaji, lakini anakosa ni namna gani anaweza kumpata mshikaji kwa sababu namba yake ana, hajui anakokaa. Na bidada alichokifanya ikabidi amuite dada wa kazi, akaona huyu ndo ambaye atamsaidia. Kuna kitu ambacho nilikuwa naomba unisaidie, wala usijali madam, mimi niko hapa kuweza kukusaidia, naomba tafadhali kabisa, naomba unisaidie, mimi ni mwanamke mwenzako. Na bidada ilibidi amuelezee huyu mfanyakazi kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea katikati yake pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Ndo tunapata story ni kwamba wawili walikuwa ni wapenzi, tena wapenzi ambao wanapendana kinoma noma, na wote walikuwa wakitokea kwenye familia maskini, yani hali duni, lakini walikuwa wakipendana ijapokuwa wote walikuwa hawana pesa. Lakini cha ajabu ni kwamba bidada alikuja kufanya kitu kikubwa na kitu kibaya kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal, kwani akamwacha Jamal na kuambatana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Oscar. Na alikuwa na sababu kubwa za kuweza kufanya hivyo. Mshikaji alikuwa anatembea, ghafla akamwona mchumba wake akiwa na mwanaume mwingine tena kwenye ndinga. Mshikaji akawa anazuia, lakini huwezi kuamini kwamba mshikaji akawa anaondoa gari. Tena bidada Harriet ndo alikuwa akisema kwamba tuondoke tuondoke. Mshikaji alikuwa akimuuliza ni nani? Ah, sio mtu yoyote wa muhimu kwangu, tuondoke chap chap, asije akatuvamia kwa sababu ni mtu mbaya kule. Mshikaji alikuwa akizuia mpaka alijikuta anadondoka, mpaka alijikuta anadhurika, lakini yote huyo bidada hakujali. So alimfanyia ukatili mkubwa kinoma noma. Kwa nini ulifanya hivyo madam? Hapana, sikufanya kwa makusudi. Kama unavyojua ni kwamba Oscar ni mtu mbaya kweli. So alijua njia pekee ya kuweza kunipata mimi, aliweza kumkamata mdogo wangu. Ah, bidada alimuonea huruma mtoto wa kike kinoma noma, na mtoto wa kike alikuwa akimuomba huyu bidada wa kazi aweze kumsaidia kitu. Je, unadhani kitu gani ambacho mtoto wa kike alimuomba dada wa kazi aweze kumsaidia? Basi huwezi kuamini kwamba kitu chenyewe kilikuwa ni hiki hapa. Jamal alifika siku ya leo kuja kumfundisha mtoto wa kike, lakini aliambiwa kwamba anaumwa, so mazoezi yataendelea siku ya kesho. So mshikaji akawa anajichenga pale taratibu, na muda si mrefu bidada wa kazi alivyoona mshikaji amejichenga, basi naye akawa anatoka pale. Mshikaji kamzuia pale, wewe unaenda wapi? Naona uko late kabisa, unaenda wapi? Shida nini? Ah, naenda kumnunulia pedi madam, nipe pesa nitaenda kununua mwenyewe. Eh, ukanunua wewe, utaijua size yake. Hakuna shida basi, nenda alafu hakikisha kwamba unafanya haraka. Basi bidada akawa anajichenga, lakini lengo lake lilikuwa ni kumfuatilia mshikaji Jamal ni wapi ambako anaishi. Ndo kazi ambayo bidada alikuwa amempatia mtoto wa kike. Basi Jamal alifika mpaka maskani, lakini bidada alikuwa akimfuatilia mwanzo mwisho na kila kitu alikuwa akichukua picha kuhakikisha kwamba mitaa yote anairekodi, ili mradi akiweza kumpelekea madam asipotee. Na bidada alipewa location nzima ambako mshikaji anaishi. Na ilipofika usiku wa manane, bidada alikuwa akifanya mchakato wa kuweza kuwatoroka walinzi. Je, unavyoona ni kwamba atafanikiwa kweli kuweza kuwatoroka walinzi? Huwezi kuamini ni kwamba mlinzi wa getini alimuona. Mbona nimesikia mchakato? Wewe ni nani? Najitokeze chap chap. Huwezi kuamini ni kwamba bidada amebambwa. Mlinzi kamshtukia bidada anahitaji kutoroka. Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba The Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Pale pale tulipoishia. Wewe ni nani na unafanya nini hapo? Mjitokeze haraka kabla sijakufuatia hapo ulipo. Ni mimi bana. Mfanyakazi ndo alimsaidia bidada na akamuita mlinzi wa getini pale, nilikuwa naomba tuweze kuzungumza. Basi bidada akapata chance akaweza kuchomoka mpaka nyumbani kwa mshikaji. Wewe umefikaje fikaje hapa na umepajuaje? Mwanamke akipanga jambo lake ni lazima litimie. So mimi kujua Unapoishi ni jambo dogo sana kwa upande wangu. Sikia nikwambie kitu kimoja, nilishakwambia kwamba kaa mbali na mimi. Siwezi kukaa mbali na wewe. Kwa nini unanikataa? Kwa nini unanipinga? Kwa sababu wewe tayari ni mwanamke wa mtu. Hapana, mimi bado ni wa kwako, wewe sio wa kwangu. Ungekuwa wa kwangu, ungekuwa kwenye mikono yangu. Bado hujaridhika tu yale yote ambayo ulikuwa umenifanyia. Hapana, sikufanya kwa makusudi. Sikufanya kwa makusudi bana. Ulifanya kwa makusudi. Uliniacha kwenye wakati mgumu. Uliniacha nihangaike. Hapana, mimi bado nakupenda. Yes, mimi nakupenda. Na kama hutaki kunisikiliza, mimi siondoki hapa. Naomba uondoke kwenye nyumba yangu kwa sababu wewe sio kitu kwenye maisha yangu. Siondoki, yani mimi siendi popote mpaka unipe time ya kunisikiliza. Bidada alimkazia mshikaji kwamba hawezi kuondoka mpaka mshikaji ampatie time ya kumsikiliza. Basi mshikaji aliweza kumpatia bidada sikio, na bidada ndo alianza kumwambia mshikaji kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Ni kwamba mtoto wa kike akumsaliti mshikaji kwa kupenda. Alikuwa na yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Oscar kwa kuweza kulazimishwa, kwani Oscar aliweza kumtekea mdogo wake na kuweza kumlisha madawa ya kulevya, na mdogo wake na huyu bidada amekuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya. So Oscar amemfanya mdogo wake na huyu bidada kama chambo cha yeye kuweza kuwa na mahusiano na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Oscar, na ndio maana bidada amekuwa kwenye kifungo kwa muda mrefu kweli. Anashindwa kumwacha Oscar kwa sababu anajua akimwacha Oscar alimwahidi kwamba atamuua mdogo wake. So bidada alimwambia kila kitu mshikaji kwa sababu mshikaji alikuwa atambue kitu ambacho kilikuwa kikimsibu huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Elliot. Basi bidada baada ya kuweza kumwambia mshikaji kila kitu, basi akawa anarudi maskani kwake na alimuita dada wa kazi taratibu, na walinzi kama unavyojua kwamba ikifika time walinzi wote huwa wanalalaga bana. So bidada akamfungulia pale mtoto wa kike taratibu, akawa anazama zake ndina. Na huwezi kuamini ni kwamba bidada Elliot pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal, mapenzi yalikuwa ni moto moto, huba ni kama lote. Yani mshikaji akaanza kuitumia nyumba ya Oscar kwa ajili ya kucelebrate, na bidada muda wote ni simu, wanabonga, wanaenjoy kwenye simu. Yani ilikuwa ni furaha kinoma noma. Bidada tunamuona kabisa amekaa kwenye tabasamu lake linalotakiwa. Mshikaji anamchunja kila wakati mtoto wa kike. Bidada kila wakati anatoroka kule na anakuja nyumbani kwa mshikaji ili mradi mshikaji aweze kumpatia minjunjo. Na mshikaji unadhani bidada akija anamwacha? Mwamba amwachi, mwamba anamkamia kisawasa. Na bidada kila siku akawa anatimba kwenye nyumba ya mshikaji, wanaenjoy kinoma noma kwa sababu ni watu ambao wanapendana. Lakini siku ya leo huwezi kuamini kwamba Oscar alikuja kama surprise. Ah, vipi baby wangu yuko wapi? Ah, yuko chumbani amepumzika. Ah, una uhakika? Yes, tumejitahidi kabisa kuweza kuimarisha ulinzi hapa na kila kitu kipo sawa boss. Kama unavyojua mimi ni kijana wako ambaye nafanya kazi vizuri kweli. Yeah, uko vizuri sana kijana wangu, nakuaminia. Oh my queen, kipenzi malkia wangu, uko wapi wewe? Bidada alikuwa itikia kasema nikufate huko huko chumbani. Mimi nakuja huko huko. Mshikaji kazama mpaka ndina. Tendende kama movie la Lambo. Leo nakunjunja na kunjunja. Mshikaji anavua pale na kunjunja. Wa! Mbona kama ni mto? Mbona kama mto? Oh, ni mto. Mshikaji akaangalia mto, kufunua anakuta kweli ni mito. Kuba baba wake Sagadi, njoo hapa, njoo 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 njoo. Hivi nini ambacho anakiona hapa? Nini ambacho anakiona? Alikuwa hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Umeniambia umeimarisha ulinzi. Yuko wapi? Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike ametoroka. Yuko kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Na dada kazi alimpigia simu, madam tafadhali, huku usirudi, huku kumenuka. Huwezi kuamini kwamba Oscar amekuja. Alitaka kukusurprise lakini amekuta upo. Nilikuwa naomba usirudi kwa sababu atakuwa atakukiliani ana sila kinoma noma. Ile anageuka, hey, mambo mlembo. Hey, huwezi kuamini kwamba bidada aliwekwa kwenye 18, yuko chini ya ulinzi mbele ya kaka jambazi muuni katiri Oscar. Mwamba kamsogelea pale, unachagua ubatizo wa moto ama unachagua ubatizo wa maji? Achague, anachagua ubatizo wa moto ama anachagua ubatizo wa maji. Huku upande wa pili huwezi kuamini kwamba Wamba alikuwa akihitaji kuweza kutoroka kwa sababu Oscar kagundua kwamba bidada yuko hapa. Ili anapanda kwenye bajaji, ghafla gari ilitimba. Wamba alikuwa anakimbia lakini ilikuwa tayari ni too late. Kilichofuata ilibidi mshikaji ajitetee pale. Humu na humu ngumi, bidada kabebwa pale, mwamba ni anazikwepa, mwamba ni anazipinga, anazirusha. Mshikaji hugo alikimbia na mguu wake humu na humu, akawa tu anachungulia mtanange unavyoendelea. Mshikaji kamkaba mwamba, kamnyenyua, alafu then kamtupa chini. Mwamba lina nguvu kama unavyojua ni kwamba mshikaji Jamal alikuwa na power kinoma noma, lakini kuna limshikaji likatimba likachomoa kisu lilimkita mshikaji.
Na zile taarifa zilikuja kumfikia huyu madha, mwanangu amepata shida, mwanangu huyu huyu, niambie ni hospitali gani nitumie location. Huwezi kuamini, kumbe huyu ni madhake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Mimi nilijua tu ni Bishangazi, labda anampenda mshikaji, kumbe ni mamake. Sasa kwa nini mshikaji alikuwa anamkataa? Kwa nini alikuwa anamkwepa? Inaonekana kuna sababu kubwa sana imejificha kati ya umadha pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Basi huko upande wa pili huwezi kuamini kwamba wamba chini ya ulinzi, kaka jambazi amenuna kinoma noma, na huyu mwamba akamsogelea. Vipi, niwaue taratibu au niwaue chapchapu? Mimi wote hapa na waua. Na kaka jambazi huku huwezi kuamini kwamba simu ikaita, akawa anaenda kuongea. Semeni, niwaue taratibu au niwaue chapchapu? Siku leo wote mnakufa na mnakufa kifo cha kikatili, yaani mnakufa kinyang'ao. Na kaka jambazi alitimba mpaka ndina akamfuata. Bosi, huwezi kuamini kwamba yule kijana ambaye tumemchoma na kisu kumbe ni mtoto wa Madam Betha. Hey! Bosi akashtuka, unasemaje? Ni mtoto wa Madam Betha? Yes boss. Jamani, jamani, jamani. Kweli na Madam Betha amegundua kwamba wewe ndio uko nyuma ya hili. Hivi una akili kweli timamu? Wewe ulishindwa kuchunguza, ulishindwa kuligundua hili. Mimi nilishindwa kuligundua boss, nilishindwa kabisa kulitambua. Huwezi kuamini kwamba Madam Betha ambaye ni mamake na mshikaji Jamal, kumbe naye ni mtata kinoma noma. Alafu huyu mshikaji Oscar anamuogopa kinoma noma kwa sababu huyu madam achekagi mara mbili, ni katili kinoma noma. Huko mshikaji ndo alikuwa akiamka taratibu, na madhake alikuwa akimwambia, kwa nini? Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini usingekimbilia kwangu? Kwangu ni salama. Kwangu hakuna mtu ambaye anaweza kugusa. Hapana, ulinitenga. Mimi sikukutenga mwanangu. Mimi sikukutenga. Mimi nilienda kupambana mwanangu. Nimepitia maisha magumu kwa sababu ya kupambania wewe mwanangu. Umesahau kwamba babako alitutelekeza. Umesahau kwamba babako alitukimbia. Madha alimueleza mshikaji kila kitu sababu yeye kuweza kumkimbia huyu mwamba ni kwa sababu alienda kutafuta ili mradi aweze kumuokoa mwanae, alafu Madha akawa anajichenga pale. Wewe huwezi kuamini kwamba mshikaji madhake aliamua kumsaidia, na kwa kuwa Oscar alikuwa ni kijana wake, huwezi kuamini kwamba bidada alirudishwa kwenye mikono ya mshikaji. Yaani Oscar aliamua kumwachia bidada pamoja na familia yake yote, wote aliwacha wazima kwa kuweza kumwogopa Madam Betha ambaye ni mamake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Na ilikuwa ni furaha kinoma noma, alikuwa akienjoy balabala. Yote ni kwa sababu ya msaada wa Madam Betha, yani umadha ambaye ni mamake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal. Umewezaje kufanya hivi? Wala usijali mwanangu, mimi ni mtu mkubwa kweli. Na wewe kuhusiana na kakako nitamtoa kwenye uraibu wa madawa ya kulevya na kwa sasa hivi yuko huru. Bidada alikuwa akimshukuru Bishangazi kwa sababu kamsaidia kinoma noma. Wala msijali, mimi ninachokitaka tu mwanangu uwe na furaha. Alafu akawa anajichenga pale. Wewe, yani ilikuwa ni furaha kinoma noma. Mshikaji alikuwa happy kwa sababu madhake kaweza kumfanyia jambo kubwa, na bidada ndio usiseme. Alikuwa akimshukuru mshikaji pamoja na madhake kwa sababu kwa sasa hivi yuko huru. Na siku ya leo alitimba yeye pamoja na bidada mpaka kwa familia, na huwezi kuamini ni kwamba tayari tumeshavishana pete. Kila mtu alikuwa happy kinoma noma. Yani ilikuwa ni furaha barabara, kwa sababu sio muda mrefu mshikaji anaenda kuvuta jiko, yani kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Harriet, kwa sababu ndo watu ambao wanapendana na ndo watu ambao wametoka mbali. Na muda si mrefu mdogo wake na Harriet akatimba hapa. Kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba yuko huru na sio mlaibu tena wa madawa ya kulevya. So ilikuwa ni furaha kinoma noma, na huwezi kuamini ni kwamba mshikaji pamoja na Harriet alikuja kuoana na wakaja kutengeneza familia ambayo ilikuwa na watoto mchele, yani watoto wengi balabala. Na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale ambao ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo kwa upande wa juu upande wa kushoto 0755660003. Drop picha comment yako na unaitwa nani, tukiwa wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni yule Genius sauti ya Simba. Bye bye na ciao.